Nchi inaendelea zaidi kupitia wa vijana. Na hao wa vijana wanafanya nini? Wa vijana ndiyo nguvu, wa vijana wanaweza kulima, wa vijana wanaweza kuleta mambo ambayo yanaweza kuendelesha nchi. Mais malchance huku kwetu, lakini tungali na lima na mikono, alors que la technologie avance. Nchi inaweza kudébloquer mamoyens, inapatia wajeunes wa vijana wengi, naona wanafanya entrepreneuriat, wako najifunza entrepreneuriat, lakini akifika siku fulani anakuwa limité kwa sababu ya pato. Lakini kama nchi inaweza kumsaidia kwa mkopo fulani na inapunguza mataxes kwa vijana ambao wanamaliza masomo mwa hii siku, wa vijana wengi. Et nous avons des collègues qui ont fini les études il y a plus de 10 ans, jusqu'à maintenant wangali naendelea kulomba wazazi kiato, kunyolewa, na waza ile haiko mzuri.
Inakuwa sio kitu kizuri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa KTV, Kibenge TV. Kwa mara nyingine tena acha nitoe shukrani kwenu nyinyi ambao mnaendelea kulike baadhi ya video zetu, kutoa baadhi ya komenti zenu. Kwa kweli saluti sana. Na hongera vile vile kwa nyinyi ambao tayari mmeshajipa fursa ya kusubscribe channel yetu. Ni watu wazuri sana, nyinyi tunawapenda vile vile. Hongera kwa wale watu ambao tayari wanaendelea kushare video zetu au kupartage video zetu na wengine. Unapata video nzuri kama na hii ya KTV, changia na wengine ni kitu muhimu sana. Kipindi hichi basi nikwambie tu kinaitwa Actualite ya Mboka. Mimi naitwa Barwan Muhenga. Nyuma ya kamera tunao timu nzima gisi mnawafahamu kama vile GKF pamoja na Juma Kilojo Razabu. Nikwambie tu ya kwamba leo tutakuwa na mtu ambaye ni kijana mjasiriamali. Anafahamika kwa jina la Patrick Shabiri. Tutafahamu mengi sana kuhusiana na swala zima la bwana Patrick Shabiri, yuko kwenye chama gani cha siasa na kwa nini leo alipendelea kuzungumzia kuhusiana na swala zima la leadership ya vijana. Ha? Nikisema leadership ya vijana inamaanisha kwamba ujasiriamali kwa vijana. Itakuwa ni mada nzuri sana, endelea kuwa na sisi hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo bwana Patrick Shabiri.
Jambo sana journaliste, na
Naam, na karibu tena kwa KTV. Nadhani watu tayari wanaanza kututizama kwa saizi. Na leo kuna kitu ambacho ulikuwa ukiandaa kinaitwa ujasiriamali kwa vijana. Ni mada nzuri sana. Nahisi kwamba hii mada na haitahusu vijana tu. Mtu ambaye yote kama ni mzee, yaani uko ni binadamu, wewe ukiwa mjasiriamali, hii mada basi inakuwa inakuhusu. So kwanza karibu tukufahamu kiundani, wewe ni nani, uko kwenye chama gani cha siasa na uko nani kwenye hicho chama cha siasa? Karibu.
nashukuru na salimu kwanza wa vijana wenzangu wa Kongomani wote, bonjour tous les jeunes, na wale ambao watakao tutizama kwenye Kibenge TV.
Yeah.
Kwa majina ni Patrick Shabiri, sawa gisi mnanifahamu, na kuwa jeune leader na kuwa pia cadre wa parti politique dénommé Alliance pour la bonne gouvernance ABG kwenye province yetu ya Sud Kivu.
Naam. Na huenda tungetaka kufahamu kitu kimoja bwana Patrick, kuhusiana na swala nzima la ujasiriamali kwa vijana, ni leadership des jeunes. Kwa nini ulipenda kuzungumzia hii mada leo? Yani kilikukuta nini mpaka utaki kuzungumzia mada kama na hii?
Tunashukuru sana mtangazaji. Kwa kweli unafahamu wengi wananiita Patrick Shabiri jeune leader, na nikaamua lazima watu wajue kwa nini wananiita jeune leader, kwa sababu tunakuwa na experience professionnelle yenye inahusika juu ya leadership des jeunes.
Naam.
Nikaona ni ya maana zaidi nifanye duplication. Kufanya duplication ni kusema wakati unajua kitu fulani, unapenda aliye pembeni yako, kila ambaye anakuzunguruka naye ajue ile mambo.
Ndio, lakini ukisema utazame vizuri vijana wengi hapa nchini kwetu Kongo, tukirudi kwenye bara nzima la Afrika, vijana wengi wanakuwa ni wenye kukimbia ujasiriamali. Wanapelekwa sana mambo ya kizungu, mambo ya simu simu haya tunavyojua na kusahau ujasiriamali. Wewe unahisi kwamba hichi kitu kinatokana nini hasa mpaka vijana kusahau kufanya ujasiriamali?
Kabla sijajibu kwenye swali, ni lazima tufasirie kwanza wa vijana ni nani katika nchi.
Naam, naam, itakuwa ni kitu muhimu.
Hata kwenye maandiko inasema kama wa vijana ndiyo nguvu, na inasema pia tumikia Mungu wakati ungali kijana.
Ungali na nguvu, ndio.
Donc kijana ndio nguvu ya kila kitu. Wa vijana ndio watu ambao wako ku centre ya development. Bila jeunesse maendeleo haiwezi kuwa katika nchi. Wa vijana ndio wenye ambao wanaleta maendeleo, lakini tunakuwa na tatizo kubwa kwa vijana wetu. Wa vijana wengi hawajijui, na wale ambao wanajijua lakini wanashindwa na ukosefu, upungufu wa vitu fulani.
Ndio.
Unaona sawa vile wa vijana wa dunia nzima, surtout en Afrique et en particulier kwenye nchi yetu ya Congo actuellement, au moins pourcentage ya mingi wa vijana wengi hawana makazi. Wa vijana wengi hawana maformation, wa vijana wengi hawana information, na ile inasababisha kukuwa wa vijana wengi kukuwa vulnerable. Ile inarendre wa vijana wengi kuwa vulnerable.
Kwa hiyo wanakosa kukuwa formé na wanakosa kuwa informé vile vile.
Wa vijana wanakosa kukuwa formé na wanakosa pia information sur le leadership des jeunes.
Sasa wewe unahisi kwamba hiyo itakuwa inatokana na nini? Maana vijana wengi ukisema utazame leo pana baadhi ya ujasiriamali ambao vijana wanakwepa. Mfano kilimo leo ni mara chache sana ukimkuta kijana yuko analima. Or ukisema utazame vizuri katika swala zima la kilimo ndio kitu ambacho kinapatiaga nchi ile wanakwambia uwezo fulani. Nchi inakuwa na pouvoir fulani. Mfano leo tuseme tutazame kama China, China. China ni nchi ambayo imejiwekeza, inakuwa na uwekezaji mwingi kufuatana na swala zima la kilimo. Unaweza kuwaambia ni sasa vijana ambao wale ambao wanashindwa kujiwekeza katika swala zima la kilimo. Maana kilimo ndio tuseme maisha kama ambayo gisi tunavyojua.
Ndio.
Ukisema ule ni kilimo.
Ndio.
Mpaka mtu anunue nguo, huenda ni kitu aliusha sote kitunga yake ya mihindi mpaka leo ikafika mwetape akafanya nini? Akanunua nguo. Vijana wengi wanakuwa ni watu ambao hawapendi kuwekeza kuhusiana na swala zima la kilimo, kifugo na wengine hata uvuvi wanakimbia. Tunabakilia tu yale maisha nakwambia ya Snapchat. Unaona? So sijui kama watu kama na hao utaweza kuwaambia kitu gani?
Wa vijana wenzangu ambao wako natutazama sasa hivi, nilitaka wa vijana wenzangu wajiunge katika kilimo, kwa sababu kilimo ndiyo maendeleo.
Ndio.
Hakuna nchi ilishawahi kuendelea kabla haijapenser ku kilimo au ku development.
Ndio.
Sunaona wa vijana wengi wanaacha kufanya makazi, wanabakilia mambo ambayo hasiyo na maana, ambayo haiwezi kuendelesha nchi. Ni lazima watu wajue kwamba sisi wa vijana ni lazima tujue kwamba leader ni mtu ambaye amechaguliwa na kundi ili aweze kuongoza ile kundi kwa kufikia objectif yenyewe balijifixer kama wanaweza kuiatteindre.
Sawa sawa.
Na tunakuwa aina mbili ya ba leader. Tunakuwa na leader charismatique na tunakuwa na leader architecte.
Leader charismatique na leader
Leader charismatique na leader architecte.
architecte.
Un leader charismatique naweza kupana mfano sawa vile mtu alizaliwa na ile don yake. Mungu alimupa ile kibali ya kukuwa leader. Na leader architecte ni mtu ambaye mwenye yeye anajibaser ku structure, ku organigramme. Na parmi mbale ba leader kunakuwa pia caractéristique. Tunakuwa na leader autoritaire. Leader autoritaire ni mtu mwenye unaweza kuona anaongoza kundi fulani, lakini wakati ya maamuzi, wakati ya kitu cha kufanya kwenye kundi, yeye anakuwa akisema mi nasema hivi, mi nasema hivi, mi naona hivi. Leader wa vile kikundi yenye anaongoza haiendelee yake. Banaweza kupa kikundi ambayo ilikuwa na 200 personnes, 2000 personnes, juu ya umimi huko nasema ni mimi, ile kikundi yote inaisha.
Kila mtu anakukimbia vile, unabaki mwenyewe.
Kila mtu anakukimbia. Na kunakuwa leader ambayo wanaita leader laissez faire. Leader laissez faire ni leader mwenye anaongoza kikundi lakini hajue kikundi inatembea namna gani. Anaachia kikundi inaagir fasi yake. Naweza kusema sawa vile shefu haiko. Ule leader wa vile naweza kutoa mfano sawa vile mwalimu. Unaweza ona mtu iko nafundisha, iko darasani, mtoto anatoka nje, mwingine akitoka anaenda kuola bila kulomba ruhusa. Ule iko sawa vile leader laissez faire. Lakini naweza kuambia vijana wenzangu, leader wa mzuri ni leader ambaye wanaita leader démocrate. Leader démocrate.
Leader démocrate.
Un leader démocrate, c'est un leader mwenye anaongoza kikundi, anaweza ingia kwenye kikundi, anaketi kule nyuma.
Donc anajifananisha na wale watu ambao anawaongoza
Anajifananisha na wale watu ambao anaongoza, lakini wakati ya complication anajishimama ako sawa vile shefu wa kikundi, na mbele ya kukamata maamuzi yeye anatumikisha no na anacollaborer na kikundi yake mbele ya kufanya vitu ya kufanya.
kama kiongozi. Kwa hiyo tumegundua kwamba ujasiriamali uko aina tofauti, si ndio hivyo?
Ule ndio kiongozi mzuri. Ndio.
Donc leadership iko na different qualité, si ndio vile?
Ndio, wewe.
Umegundua kama ziko ngapi mfano?
Kuna kuwa plusieurs sortes de leadership des jeunes. Tunaweza kusema sawa vile source de pouvoir. Ile source de pouvoir nilitaka kuambia wa vijana wenzangu hivi. Hakuna mtu alizaliwa iko médecin. Hakuna mtu mwenye alizaliwa iko grand politicien, iko député. Hakuna mtu mwenye alizaliwa ana ujuzi fulani, lakini ile yote iko hapa chini ya jua. Lakini ile pouvoir mtu anaitafutaka.
Na kamata mfano leo tunakuwa na daktari mkubwa hapa kwetu Kongo, ni daktari
Sehemu Mukwege.
Mukwege, daktari Mukwege. Naweza kujiuliza hivi, tangu miaka aliyosoma mbele aanze kuopérer vile, hakuanza ile ile siku na akafikia kwenye hiyo. Ni mtu alikamata miaka mingi iko najifunza ava afikie pale. Naweza kusema kama kuna kuwa différentes sortes de pouvoir, tunaweza kutaja sawa vile pouvoir légitime. Pouvoir légitime ni pouvoir ambayo walikuachia, ni pouvoir ambayo baba alikuwa kitu fulani ukarithi ile pouvoir yenyewe ilikuwa ya baba yako. Kuna kuwa pouvoir ambayo wanaita pouvoir récompense. Pouvoir de récompense ni ukubwa ambayo ulikufatana na kazi yenyewe ulikuwa natumika, ulitumikia mtu fulani akafurahia sana gisi ulifanya kazi, anajiuliza huyu kijana nini naweza kumupa, anakuachia ile pouvoir.
Hapo tungali toujours kwenye kiini cha uwezo, source de pouvoir.
Kiini ya uwezo, source de pouvoir. Pia kuna kuwa pouvoir yenyewe wanaita pouvoir charismatique, njo ile tunasema njo ya do yenyewe inatokea kwa Mungu, hakuna aliye kufunza, hakuna aliye kufanya hivi. Na pouvoir charismatique njo ile utaona kundi iko tayari hata kama haukukua ndani. Watu wanasema ile kundi yenyewe inasema hapana, shie tutatoa pesa, Patrick Shabiri akuye na ni yeye ndiye atatuongoza kwa sababu wanajua mambo yako, wanajua namna gani unaongoza kikundi.
Paske wanakujua, ndio wanajua mambo yako
Tunakuwa na pouvoir d'expertise. Pouvoir d'expertise, c'est-à-dire ulikuwa na expérience fulani kuhusu domaine fulani, wanasema hapana, huyu bwana iko na expérience kuhusu mambo ya siasa, anaweza kuongoza.
mambo fulani, itabidi tumtie hapa.
Voilà. Kunakuwa pouvoir d'information. En fait, kunakuwa pouvoir de connexion.
Kwa hiyo Bwana Patrick Shabiri, wewe umeshawahi kugundua kwamba mpaka mtu awe na uwezo wa kuwa mjasiriamali, yaani ni mtu wa aina gani anapasha kuwa leader? Ni kijana wa aina gani anapasha kuwa leader kwa upande wako wewe?
Voilà.
Au ni kila kijana?
Tunashukuru kila kijana anaweza kuwa leader. Na leader tulisema ni mtu ambaye mwenye anaongoza mavikundi. Hauwezi jiita leader kama hauna kikundi ambayo unasimamia. Ni lazima utafute vikundi ambavyo utakavyovisimamia. Na ile mavikundi hautaviforce, ile vikundi itakuchagua wewe mwenyewe utusimamie. Na ukuwe umepata pouvoir charismatique, pouvoir de connexion, pouvoir sawa gisi nilizitaja. Lakini kunakuwa aina ça est un principe à respecter. Ile ça est un principe njo zenye zinaweza kuongoza leader mzuri kukuwa kiongozi mzuri sana.
Sans un principe.
Ça est un principe.
Ah, mbona nyingi sana, unaweza kujitaja yote. Ni nyingi sana.
Kama unafurahia kipindi ile, nawaza tutaizungumzia baadaye tena ile ça est un principe.
Naam. So, nadhani tumesikia machache kutoka kwa Bwana Patrick Shabiri, yeye ni ambaye ni vice president wa ABG. ABG unasema maana yake nini tena pale?
Alliance pour la bonne gouvernance.
Alliance pour la bonne gouvernance ndo bwana ABG, na hiyo ni parti politique ambayo Bwana Patrick Shabiri anaendelea kupiga fora ndani. So, mada ya leo ilikuwa ni leader des jeunes, yani ujasiriamali wa vijana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Patrick Shabiri, kwa kwenda kumaliza kipindi, sijui ungetuambia kuhusiana swala zima la kile ambacho kidogo ulikuwa ukiandaa kwa ajili ya ujasiriamali kwa upande wa vijana, kwa kile ambacho uliandaa kwa siku ya leo, karibu ili tukisikiliza, kwa ni kitu muhimu vile vile.
Tunashukuru tena mtangazaji. Nilisema kwamba tuliandaa juu ya kuambia wa vijana wenzangu juu ya leadership des jeunes. Tulizungumzia juu ya wa vijana, tulisema kwamba wa vijana ndio nguvu ya nchi na ni lazima kila kijana ajigundue, ajijue iko nani. Tulizungumzia juu ya nini ambayo inasababisha wa vijana wengi hawajijue. Tulisema kama vile ukosefu wa makazi, ukosefu wa esprit d'innovation, mais aussi gouvernement yetu haiaccompagner wa vijana kwa mambo ambayo inaweza kuwasaidia kwa maisha ya kesho. Tulizungumzia kuhusu leadership des jeunes, tulijaribu kudéfinir leadership. Tulisema kama leader ni mot anglais. Leader maana yake ni kusema ni mtu ambaye alichaguliwa na kundi kwa ajili ya kuongoza ile kundi kwa kufikia lengo. Na ship maana yake ni kuconserver, koma ataconserver ile pouvoir yake mpaka kumwisho.
Naam.
Tulizungumzia kwamba kunakuwa aina tatu ambayo inaweza kusaidia kiongozi kukuwa kiongozi mzuri. Tulisema kiongozi Mmoja ambaye anaitwa leader autoritaire, ni leader ambaye anadécider yeye mwenyewe, anakuwa sawa vile iko na intimider groupe ambayo anaiongoza, na wakati anatumika vile na watu, watu wote wanatoka wanamkimbia. Tulizungumzia juu ya leader laissez-faire, ni leader mwenye anaongoza kikundi ni sawa vile haiko, anaachia kikundi kujiongoza yenyewe, ule naye haiko kiongozi mzuri. Tukasema kiongozi mzuri ni leader mwenye banaita leader démocrate, leader mwenye anaacha kila mtu kujiexprimer na anakamata décision pamoja na kundi yake. Tukasema tunaweza kupana mfano, kuna kuwa tofauti entre leader et un chef. Leader kwa mfano tunaweza kusema un leader anaproposaka, ananégociaka, tandis que chef wakati ya décision yeye anapanaka ma ordre. Leader anakolaboraka, ana échange, tandis que chef yeye anadicter bitu ya kufanya,
Yeye ndo anakuwa na ordonner.
Anakuwa iko na ordonner.
Akisema A, itabidi watu wafate vile parce que c'est un chef.
Watu wafate vile vile.
Voilà.
Kuna kuwa leader yeye anapartage mawazo, il partage les idées, tandis que le chef il punit. Et leader commande ce qu'il faut faire, il punit. Le leader crée, je m'excuse, le leader crée la confiance, tandis que le chef crée la peur. Leader chef anapenda bamuogope.
Anatengeneza uaminifu bwana, yani mtu ambaye ni leader anatengeneza uaminifu na watu wake, lakini chef yeye anakuwa anatengeneza yani heshima, wamuogope.
Heshima. Yeye ana, voilà. Chef yeye anapenda wamuogope.
Yani nikisema A itabidi ufanye, ndio.
Il faut bamuogope. Naweza kupana mfano sawa vile hata kwenye familia unaweza kuoa mwanamke. Si vizuri mwanamke akuogope. Ni vizuri zaidi mwanamke akuheshimu, hapana kukuogopa.
Akuheshimu. Kabisa. Huenda pana kitu cha kuzungumzia au ndo kidogo tuendelee kufika kwenye hitimati ya kipindi, Bwana Patrick Shabiri, maana muda ndio endelea kutupa mkono.
Tunashukuru. Kwa kumaliza, naweza kuwaita wa vijana wenzangu, surtout wa territoire ya Uvira, tujifunze kukuwa wa leader wazuri. Na leader mzuri ni mtu ambaye anaongoza kikundi mpaka kuma objectif. Mais aussi tunapashwa apprendre à travailler. Tunapaswa jifunza kutumika. Na ile kutumika tufanye kazi ambayo inaweza kusaidia jamaa zetu, familia zetu, pia kutetea nchi yetu.
Kabisa.
Tunaweza kushindikiza viongozi wa nchi yetu. Tukiangalia mainchi sawa vile tulizungumzia, nchi inaendelea zaidi kupitia wa vijana. Na hawa wa vijana wanafanya nini? Wa vijana ndiyo nguvu, wa vijana wanaweza kulima, wa vijana wanaweza kuleta mambo ambayo yanaweza kuendelesha nchi. Ni lazima tuambie gouvernement congolais nayo pia kuutie wa vijana wenzetu kwa kuwaformer, kwa kuwapatia ma information pia, mais aussi kuba accompagner. Le pays se développe par les industries et par la production agricole. Mais malchance huku kwetu, lakini tungali na lima na mikono alors que la technologie avance. Nchi inaweza kudébloquer mamoyens, inapatia wajene wa vijana wengi, naona wanafanya entrepreneuriat, wako najifunza entrepreneuriat, lakini akifika siku fulani anakuwa limité kwa sababu ya pato. Lakini kama nchi inaweza kumsaidia kwa mkopo fulani na inapunguza mataxes kwa vijana ambao wanamaliza masomo mwa hii siku, wa vijana wengi. Et nous avons des collègues qui ont fini les études il y a plus de 10 ans, jusqu'à maintenant wangali naendelea kulomba wazazi kiato, kunyolewa, na waza ile haiko mzuri.
Inakuwa sio kitu kizuri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.